Sasa yamekuwa. Hizi ni shangwe za wananchi wa kata Makonde wilayani Ludewa mkoani Njombe wakishangilia magari ambayo yanawasili katani hapo baada ya kufunguliwa kwa barabara inayounganisha kata hiyo na kata ya Mawengi, kitu ambacho wananchi hao hawakutarajia katika maisha yao kuwa wanaweza kufikia hatua ya kutumia usafiri wa nchi kavu, kwani tangu kuumbwa kwa dunia kata hiyo haikuwahi kufikiwa na chombo chochote cha moto kutokana na kuzungukwa na safu za milima mikali ya Livingstone na ni migumu kutengeneza barabara, hivyo badala yake walilazimika kutumia usafiri wa maji pekee. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 28 ambayo imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.4 tayari imefunguliwa na kuanza kutumika. Na hapa mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga akiambatana na mkuu wa wilaya Victoria Mwanziva, viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wakuu wa idara mbalimbali wamefika katani hapo, ambapo kutokana na furaha za wananchi juu ya ufunguzi wa barabara hiyo walilazimika kumbeba mbunge kama ishara ya kumpongeza na kumshukuru.
Tumepata barabara kwa kazi zao njema. Tulikuwa tunahangaika kupanda mlima huu na vikapu, wagonjwa kubeba kwenye mabega. Sasa hivi tumepona, hata tunajua hata mgonjwa akiwa hapo hospitali, simu zikipigwa, tunajua mara moja gari natoka Ludewa mpaka hapa inachukua mgonjwa ninampeleka. Tunasema CCM hoye, rais hoye.
Ni maajabu, maajabu sababu tunadanganya kila siku. Ni kama hadithi tu, hadithi barabara Makonde, barabara Makonde. Tunaona Kamonga ametupigania, katufikisha barabara hapa. Yaani tunashukuru, ambao tunashukuru si mchezo. Tulikuwa na shida. Shida si mchezo. Kwa tunashukuru kabisa na kamanda, tunaomba yani huyu jamaa aendelee, yani Samia. Mungu amjalie.
Siku wale wazee walitamani sana kuigusa gari, lakini mpaka umauti umewakuta gari hawajagusa, kwa sababu walisema neno moja, nikigusa tu gari mimi nimekufa. Na watu tukajitahidi, ndio hivyo tena, japo tulikuwa watoto, lakini mpaka ninaposemea leo tuna miaka karibu 30 ili zoezi linakuja kukamilika.
Wenzetu wote wametutangulia, na mimi sikutegemea maishani mwangu nitakuja kuiona barabara. Ili nilivyokuwa nikitembea njiani usafiri, magari nilikuwa naiona kule. Sisi kwanza, mmoja natoa shukrani kubwa, tulikuwa watumwa. Ukisikia utumwa ndio huu, kubeba mizigo kutoka hapa pandisha mlima huu mpaka Mawengi ni utumwa.
Mara baada ya kuwasili katika uwanja wa mkutano, mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga pamoja na mkuu wa wilaya Victoria Mwanziva wanasema:
Kwa hiyo ndugu zangu, niliwaahidi kitu pekee ambacho nitafanya ni kuwaletea maendeleo yale ambayo mtanieleza, nitajitahidi kuyafanya kwa vitendo. Nilieleza hoja ya barabara na mimi nilijitahidi sana, nikaona katika bajeti ya kawaida nisingeweza kutoboa. Kwa hiyo nikaandika maombi maalum, nikaomba pale bungeni wataalamu waletwe waje waangalie jiografia yetu, alafu watuletee fedha. Tukashirikiana na mtaalamu huyu Jilala kuandika andiko maalum. Walitumwa na wataalamu kutoka makao makuu, wakaungana na wale wa mkoani, tukaandika andiko maalum, lakini watu walitukejeli sana. Na bahati mbaya sana tulivyoanza kuleta mtambo wa kwanza ukaporomokea korongoni. Mnakumbuka? Ndugu yangu Jilala alichanganyikiwa sana. Wengine walisema hapa kuna mkono wa mtu. Mimi kwenye mkutano mmoja niliofanya pale Manyanya nikasema hakuna mkono wa mtu, barabara lazima ifike. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, leo tumekuja kufanya mkutano kwa magari. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mimi kama mbunge wenu kuingia kwenye historia ya kufikisha magari Makonde. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana kwa kunitumia mimi kutatua changamoto ya muda mrefu ya wananchi wa Makonde. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa kutupa zile fedha ambazo tuliziomba za maombi maalum. Tuliomba bilioni 2.6. Alitoa zile fedha zote bila hiana yoyote. Na niwapongeze wataalamu kwa kufanya mgawanyo sahihi wa fedha. Watu walifuma nao wana matumaini makubwa sana kwamba barabara itafika kwao. Ni sehemu hiyo fedha ambayo tuliomba kwa maombi maalum nje ya bajeti.
Kwa kweli kuanzia nifike Ludewa mwaka mmoja uliopita, kilio cha kwanza kilikuwa ni barabara. Lakini leo hii kata ya Makonde inafikika kwa gari. Haya ni maendeleo makubwa sana. Na namshukuru sana kipekee Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa barabara. Barabara ni maendeleo, barabara ni uchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametushushia bilioni 1.4 ambayo imekwenda kuchonga barabara ile. Kwa kweli tunashukuru sana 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 kwa maendeleo haya. Lakini maendeleo haya yamechagizwa na viongozi wetu, akiwemo Mheshimiwa Diwani Mwakasungura, akiwemo mbunge wetu Mheshimiwa Kamonga. Wamefanya kazi kwa umoja kuhakikisha kwamba kero hii inafika juu na hatimaye imetatuliwa. Tunawashukuru sana viongozi wetu kwa umoja wenu, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kusikia kilio chetu na hatimaye leo magari yameongozana msululu umefika Makonde. Hongereni sana.
Crispin Mwakasungura ni diwani wa kata hiyo ya Makonde na Daniel Okoka ni mneki kutoka mkoa wa Njombe, nao wanatoa neno.
Kamonga anastahili kupokea sifa za kutoka moyoni ambazo tunazitoa sisi watu wa Makonde. Mheshimiwa mbunge, uliposimama kwenye mti ule Msongola, kuna mama mmoja alisimama akasema, Mheshimiwa Kamonga umeingia sasa? Ukajibu ndio. Usiposhusha barabara 2025 kushoto. Uongo kweli? Nikakufuata mheshimiwa, watu hao wakisema huwa wana mambo yao, tusaidiane tutekeleze. Akanielewa, tukaendelea kushirikiana. Nimshukuru, alienda kutafuta fedha huko zikapatikana karibu bilioni 2.6 zikashuka tarafa ya Mwambao zikilenga barabara tatu: Makonde ambayo inaitwa Mawengi Makonde, Kijombo Lumbira, Mbwila Lifuma. Akaigawa. Manukato ya Mbwila Lifuma yanaonekana. Kijombo Lumbira, gari imefika Lumbira, ilibakia hapa. Nikaendelea kumkumbusha usiku na mchana. Mungu bariki, leo yametimia.
Na yale mambo matatu ambayo yalitajwa hapa yalizingatiwa na leo yametoa barabara tunayoiona. Pigia makofi kwa mheshimiwa mbunge. Ndugu zanguni, barabara hii kama ambavyo wote tumeshuhudia ni barabara yenye historia, lakini barabara ambayo imeonyesha umahiri mkubwa na weledi wa kutosha katika kuitengeneza. Lakini jambo jingine, hawa ambao tumewapa vyeti leo kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kwenye mlima huu, wako wengine ambao sio watumishi. Na kuomba ndugu yangu Jilala, unafahamu kwamba iko program inayoitwa Labor Based Management. Watu hawa ambao si watumishi wapelekeni kwenye chuo cha Mbeya wakasome, wapate vyeti, na ikibidi waundieni kikundi maalum cha injini cha kazi ambacho watajiajiri, lakini pia watakuwa wakandarasi watakaofanya kazi kwenye barabara zetu.
Hata hivyo, kwa upande wake meneja wa wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA wilaya ya Ludewa, Injinia Butene Jilala ameeleza mpango uliopo katika uboreshaji wa miundombinu ya barabara hiyo.
Hali ya barabara hii barabara, Mheshimiwa mbunge, kwa namna ambavyo tulizungumza na kwa namna ya andiko letu ni kwamba haijaisha, kwa sababu hii barabara ikinyesha mvua tutaipoteza.
Maana yake sasa bado tuna kazi ya kutengeneza zege kwenye hiyo milima, iwe barabara ya zege na sio barabara ya vumbi. Kwa waliopita Kimata na waliopita Lupingu, hivyo hivyo itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni barabara ya zege ambayo haitakaa ibomoke bomoke. Kwa hiyo kwa habari ya barabara ndiyo hivyo kwamba kazi iliyobaki ni kuboresha, kutengeneza zege na kutengeneza madaraja. Hilo limeisha, si ndio?